Balozi Chirau Ali Mwakwere sasa ni msemaji wa jamii ya Wadigo nchini, huku Mwakwere na Mwachai aliteuliwa naibu wake na Profesa Hassan Mwakimako, katibu wa muungano wa Wadigo. Watatu hao waliteuliwa kupitia mazungumzo ya wazee wa kaya 13 baada ya viongozi wa dini na wasomi wa jamii ya Wadigo kuja na wazo la kuhakikisha jamii hiyo inapata usemi katika masuala mbalimbali ya taifa. Jukumu la jopo linaloongozwa na Balozi Mwakwere litakuwa ni kuunganisha Wadigo na makabila mengine nchini, kutetea haki za Wadigo na kuliwakilisha kabila inavyostahili hata katika ulingo wa siasa.
Tumemteua Bwana Chirau Mwakwere ambaye anajiita Zipapa. Imebidi kati ya hiyo msululu lazima jinsia ingie hapo. Tumemchagua Mama Marere kama naibu wa mzee wa Mwakwere. Tumechagua sekretari wa mzee Mwakwere Bwana Profesa Mwakimako.
Kwa hivyo tuko hapa sisi kama wazee wa kaya na viongozi wale wa kiserikali na viongozi wa kielimu na wengineo wengi. Malengo makuu ni kuzungumzia kuhusu jamii nzima ya Kidigo.
Kwa hivyo uongozi wa hili kundi ni kuiongoza jamii ya Kidigo ili iweze kuangazia zile changamoto zake na kuweza kuzipatia suluhu.
Ikiwa mimi ni shekhe ninazungumza kwa niaba ya mashekhe wenzangu, utakuwa umoja huu umekusanya mashekhe, umoja huu utakuwa umekusanya wazee hawa wa kaya, umoja huu utakuwa umekusanya kila tabaka katika tabaka za Wadigo, tena Wadigo wa kutoka Lungalunga mpaka Likoni, mpaka pale watakapokoma. Basi huu ni umoja bora sana.
Kila laheri kwa jamii hiyo ya Wadigo. Tuangazie.